Okay, wa Crypto Educator, karibu tena katika channel mpendwa, ni siku nyingine tena tumekutana hapa kama kawaida. Kama mnavyoona hapa mbele yenu, nipo katika hili soko la Gate.io. Kama nilivyowaambia kwamba Gate.io ni exchange nzuri sana, ina token nyingi sana. Sasa hapa nataka niweze kuwaonyesha baadhi ya trading ambazo nimezifanya na jinsi zinavyoonekana pindi unapokuwa uko kwenye loss au unapokuwa uko kwenye profit. Hizi unazoziona hapa juu, hizi ni zile favorite zangu ambazo nimeziweka hapa, ni zile token ambazo naziangalia performance yake zinavyokuwa zinafanya, ambazo hizo pia naweza nikazipata hapa kwenye star, kwenye hiyo alama ya nyota. Ukipiga kwenye alama ya nyota itakupeleka sehemu hii hapa. Unaona hizi ndo zile favorite token ambazo nimeziweka hapa kwenye watch list yangu au kwenye favorite token, na kwa naziangalia zinavyofanya. Kwa hiyo kama hapa naangalia performance zile zilizoshuka naweza nikazinunua kwa sababu najua performance yake, umeona? Na pia vile vile nikitaka kuona token ambazo nimezitrade, nimenunua, nazifanyia spot trading au nimezihold mpaka sasa hivi nimeingiza kiasi gani cha profit au hasara, naweza nikaja hapa kwenye asset, sawa, au nikapiga huku kwenye asset pia kubwa ya hapo chini. Kwa hiyo nikipiga hapa kwenye asset ya chini itanipeleka sehemu hii hapo, ambako hapa sasa itanileta kwenye spot. Hapa nitaweza kuona, umeona, profit nilizoingiza au nilizo nini. Ngoja niwaonyeshe hapa ili muweze kuona jinsi inavyoonyesha hii Gate.io. Ngoja niwaonyeshe hapa jinsi inavyoonyesha hii Gate.io. Sasa we kama mnavyoona hapa sasa, hapa inaonekana vizuri. Hapa inaonekana vizuri ni kwamba mpaka hivi sasa hapa kwa token hizi nilizozihold, unaona kwa token hizi nilizozihold, unaona hapo hizi notification wananitumia price update. Kwa token nilizozihold nimeingiza profit kiasi gani na nimeingiza hasara kiasi gani. Hii inafanya ni spot trading na wala sio future trading. Kwa mfano nimehold noti hizo, lakini hii noti nilinunua wakati ilipokuwa katika bei hiyo hapo, maana ili drop kidogo wakati tulipopanda, lakini ikaja ikashuka zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata faida ya dola 3, lakini bado nipo kwenye loss kwa sababu bei niliyonunulia ni kubwa kuliko ambayo bei ya sasa iliyopo. Kwa hiyo nasubiria noti ifike mpaka kwenye bei ya 0.02005 na ipande zaidi, ndio itaweza kunirudishia mtaji wangu na kuweza kupata ile faida ninayohitaji. Pia hii turbo naona imeshuka kidogo asilimia kadhaa. Nimeinunua hiyo, nilinunua katika bei hii ya chini na mpaka sasa hivi inacheza bei hapo, kwa hiyo imeshuka. Nilinunua kwenye bei ya 0.052684 na sasa hivi ipo katika bei ya 0.052625. Kwa hiyo inacheza hapo, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kwa hiyo hii mpaka ipande iwe zaidi ya ndio itaweza kunionyesha faida nzuri. Umeona kama hapo imepanda na unaona pale inasoma faida. Umeona hii people pia vile vile imeweza kuniingizia faida kwa sababu nilinunua hiyo people kwenye bei ya chini. Kama mnavyoona hapo, nilinunua people kwenye bei ya chini ya 0.08528 na sasa hivi imepanda mpaka kwenye 0.08873. Umeona? Kwa hiyo imeniingizia profit ya dola 1. Gym nilinunulia kwenye hiyo gym, nilinunulia GameStop, nilinunulia kwenye bei ya 0.0821 na mpaka sasa hivi kwenye 0.0896 na imepanda kwa asilimia 12. Kwa hiyo hii PayPay ni meme token kama ilivyo Pepe, lakini yenyewe nilinunua hizi za dola 10 ilivyokuwa kwenye bei ya 0.0000009, lakini sasa hivi ilipanda mpaka kufikia bei ya 0.00012. Kwa hiyo hapo bado nipo kwenye faida ingawa imedrop kidogo. Sasa huu ndo uzuri wa kutumia Gate.io kwa sababu unaona, na hapa juu kama unavyoona inakuonyesha total profit ulizozipata kwenye hizi token zote ambazo umezihold.
Hizi token zote nilizozihold inanionyesha kwamba profit ya ujumla niliyotengeneza kwenye hizi ni kama dola 6.54. Yani hiyo ni profit pamoja na zile nilizopata loss. Maanake hapo wametoa zile za loss, nimepata hizo, kwa hiyo ni kama dola 6.54. Kwa hiyo jinsi ninavyoendelea kuhold na hii price ya Not inavyoendelea kupanda na hizi token nyingine zinavyoendelea kupanda, basi na hapo nako profit inazidi kuongezeka. Sasa hii ni exchange nzuri ya Gate.io kama nilivyowaambia ina token nyingi nzuri ambazo project nyingi nzuri ambazo unaweza ukanunua na wewe ukawa unafanya spot trading, unaziangalia zile ambazo unaona zinafanya vizuri, basi zikishuka unazinunua. Kwa hiyo kama unataka kujisajili kwenye hii exchange ya Gate.io, basi link iko chini ya video description. Pia utaweza kujiunga kwenye group langu la Telegram, ambako kwenye group la Telegram huwa nina update mbalimbali kuhusiana na mambo ya airdrop na mambo mbalimbali, na sometimes waga natoa hata signal kuhusiana na token ambazo zimeshuka, ili zile nzuri ambazo naona hizi nzuri watu waweze kuzinunua. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hivi ndivyo nilivyotaka somo letu ambayo nitaka kuwafundisha leo muweze kujua, kwa sababu wakati mwingine mtu unaweza ukawa umefanya kitu lakini hujui kwamba hapa sasa niko wapi na hapa ni kitu gani. Kwa hiyo hapo unatakiwa ujue hiyo diluted cost ndio ile pesa, yani katika unapokuwa na hizi unazipata kwenye asset. Ukija kwenye asset alafu kwenye spot, kwa sababu ukinunua ukifanya spot trading zile token zao zinakuwa zinahifadhiwa kwenye spot wallet. Kwa hiyo zinapokuwa kwenye spot wallet, hii iliyoandikwa diluted cost, maana yake hiyo ndio bei ulionunulia hii coin wakati ulipokuwa sokoni, yani bei ya kununulia ndio hiyo hapo. Na hii last price maana yake hii ndio bei ambayo kwa sasa hivi market price ya hiyo token baada ya wewe kununua, je, iko katika ni. Kwa hiyo hapa sasa kinachomaanisha kwamba kama hii diluted cost itakuwa ndogo kuliko last price, maanake tayari wewe uko kwenye profit. Umeona eh? Kwa mfano kama hapa unaona hapa nipo kwenye profit kwenye Not kwa sababu nilinunua Not wakati iko chini, ilishuka lakini ikaendelea kushuka zaidi. Kwa hiyo hapo nipo kwenye profit, lakini profit yake hii sio ile ya kuna nini, manake mtaji nilioingia nao sokoni haukuwa hivyo, kwa hiyo umeshuka. Kwa hiyo manake hii mtaji wangu uweze kurudi ule ambao nilioingia nao kununulia hizi Not unazoziona, inatakiwa hii price ya last price ifikie kwenye bei hiyo ambayo umeiona ni 0.02 0.02005 na ipande zaidi ya hapo, ndo hapa mtaji wangu utaweza kurudi, na nasubiria mpaka ifikie hapo, kwa sababu itafikia tu bila matatizo. Ni token nzuri ambayo watu wanaitrade sana, na hizi nyingine ndo kama hivyo unavyoziona zinapanda mdogo mdogo. Kwa hiyo kama unataka kujisajili kwenye hii exchange, link iko chini ya video description. Nawatakia siku njema, usisahau kusubscribe, kulike na kushare hivi kwa marafiki zako ili waone wajiwe kujifunza na kuona haya mambo. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Nawatakia siku njema.